Wawili wakaenda hekaluni.
Two went to the temple.
Mmoja akaomba akasema, Bwana, mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wauaji, walevi,
One prayed and said, Lord, I'm not like other people, extortioners, drunkards, adulterers, publicans like this person here.
wazinzi, watoza ushuru kama huyu ndugu yangu. Tena shangaa amekuja na yeye kuomba kivipi?
I'm surprised I've come to pray with him. How?
Naye ni mtoza ushuru.
And he's a publican here.
Kwani kutoza ushuru ni dhambi?
Is it sin?
Si ni kazi nimeandikwa na county council?
This is a job employed by the county council.
Kutoza ushuru si dhambi.
Being a publican is not sin.
Ni kazi ya kuokota kodi. Wamama wamekuhoka, hawkers wameweka vitu vyao sokoni, haya, na county council inataka kodi.
You're collecting tax. The hawkers are there selling their items now. The council want the tax.
Si dhambi hiyo.
That's not sin.
Akamwambia, kwani mimi ni mtoza ushuru? Kwani kutoza unanionea hivi?
He told him, what's wrong with me?
Mbona nimeajiriwa kazi na council?
Are you envious because I'm employed by the council? Really?
Yeye akapanda jukwani hapo juu kwenyewe kabisa, anasema, Bwana, najua mimi si kama watu wengine, kama hawa watoza ushuru wanyang'anyi hao.
He go to the pulpit. He says, Lord, you know I'm not like other people, like these publicans, extortioners.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, tena sikosi kutoa zaka na shukurani, si kama hawa wazinzi hawa.
I fast twice a week. Again, I don't fail to give tithe and thanks. Not like these adulterous people here.
Oh.
All right?
Alipomaliza maombi akaona hakuna mabadiliko,
After prayers, no change happened.
akashangaa, sasa zaka zangu zote
He was suppressed again now. All my tithe
na shukurani zangu zote nazotoa na vipawa vyangu vyote navyobarikiwa ndugu na wadada, tena maombi yote hayajibiwi, maana anaomba vibaya.
and all my thanksgiving and all the gifts I give to brethren, all these prayers are not responded to because he's praying wrongly.
Amen.
Amen.
Usijue watimiza hayo kwa njia nyingine wamhuzunisha Mungu.
Not knowing, fulfilling that in another way, you're grieving God.
Lakini yule mtoza ushuru yule, yeye naye hufunga, hutoa zaka na shukurani, hata kwanza amemzidi huyo Farisayo.
But the publican, he also fasts, he gives tithe and thanksgiving, in fact surpassing the Pharisee.
Lakini anasema, Bwana niwie radhi.
But he says, Lord, be merciful unto me.
Kwanza hakuthubutu kupanda jukwani,
First of all, he never dared to go to the pulpit.
kaomba kule nyuma, Bwana uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi,
He prayed very far away. Lord, be merciful unto me. I'm a sinner.
niwie radhi, unisamehe, uniokoe, uniponye pale, unipe amani pale.
Be merciful to me and forgive me and save me and heal me in this area. Give me peace in this area.
Alitoka pale amebarikiwa
He left there blessed
kuliko yule mtoza ushuru, kuliko yule Farisayo.
more than the Pharisee.
Ndio yategemea unaombaje, yategemea unaombaje.
That's why it depends on how you pray. It depends on how you pray.
Hata maombi yako Mungu anayaangalia.
Some prayers God is really beholding them.
Wapiga magoti waona waonewa na mume, piga magoti waona ni mke gani huyu asiyenisikia.
You kneel down, you feel you're oppressed by your husband. You kneel down saying, which wife is this?
Ungejiuliza hata asinisikie, na wake waliamuriwa wasikie waume, mbona huyu asinisikie?
You'd have asked yourself, her not to listen to me. And women were commanded to listen.
Mungu nisamehe,
Why shouldn't you listen to you? God forgive me.
nisamehe Mungu amani, nimekosa haki zangu, maana mimi ni mwenye dhambi, sijakuwa na akili ya kulea mke, sijakuwa na heshima kwake,
Forgive me, God of the founder. I've missed my rights because I'm a sinner. I don't have the understanding to keep her good. I don't have the honor to her.
nisamehe uniokoe.
Forgive me and save me.
Haleluya!
Hallelujah.
Ungepata wokovu kitambo,
You would have got salvation long time ago.
umeuchelewesha kwa sababu unaomba vibaya.
You are delaying because you are praying wrongly.